Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kunisikiliza. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi, akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hivyo siku ya leo na majira kama haya, lipo neno ambalo Roho wa Bwana ameweza kunifunulia na nimeweza kupewa neno hili ili nilitoe sawasawa na ujumbe wa kichwa cha somo la leo, na yote ni uthibitisho ya kwamba wapaswa kutubu. Hivyo kichwa cha somo la leo kimebeba neno linalosema, neno la Bwana likanijia kusema kwa habari ya mchungaji mkubwa Tanzania aliyefunuliwa uchi wake na Bwana kwa sababu ya mambo yake ya kikahaba. Hivyo moja kwa moja tuone uthibitisho kuwa neno la Bwana limenijia kwa habari ya machukizo yake katika maandiko matakatifu ya kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Ezekieli 16 na ule mstari wa kwanza hadi wa pili. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Katika Ezekieli 16 na ule mstari wa kwanza hadi wa pili unasema, neno la Bwana likanijia tena kusema. Na ndipo nikakwambia kwamba neno la Bwana limenijia kusema kwa habari ya mchungaji mkubwa Tanzania aliyefunuliwa uchi wake na Bwana kwa sababu ya ukahaba wake. Na hapa ukiona mstari wa pili unasema, mwanadamu uujulishe Yerusalemu machukizo yake. Hivyo Bwana akanihabarisha na kunieleza kwamba niujulishe Yerusalemu machukizo yake. Hapo unaweza ukawa unajiuliza, je, huyu Yerusalemu ndiyo mchungaji? Ndiyo. Ndio maana Bwana akasema hata watu wanapokuwa wakiharibu mji au wakiharibu Yerusalemu, Mungu huijenga tena. Hivyo anayejengwa ni mtu na sio mji. Anayejengwa ni mtu. Ndio maana leo tena ameweza kuniambia, mwanadamu uujulishe Yerusalemu machukizo yake. Hivyo leo Bwana ametaka nikuhabarishe mchungaji uliye mkubwa katika taifa hili na uliyekuwa mkubwa katika taifa hili la Tanzania, uliyefunuliwa uchi wako na Bwana kwa sababu ya ukahaba na kwa sababu ya machukizo ambayo umemfanyia Bwana Mungu wako mpaka akaamua kuyatenda hayo. Tuone kabla ya Mungu kuamua kumfunua uchi wake mchungaji huyu, alimkuta kabla ya hapo, alimkuta katika hali gani kabla ya kumpa jukumu la kuongoza kanisa au la kuongoza washirika ama kondoo wa Mungu. Katika hichi kitabu cha Ezekieli 16 na ule mstari wa 4 mpaka wa 14. Hivyo tambua, Bwana amenijulisha kwamba niwajulishe na nimjulishe machukizo yake aliyoyafanya ili apate kutubu. Ukiangalia utaona kwamba kabla Mungu hajaamua kumfunua uchi wake, tunaona alimkuta katika hali gani hapo kwanza au hapo mwanzo kabla hajampa jukumu la kuongoza kondoo wake. Utaona katika hichi kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 4 ikisema, na katika habari za kuzaliwa kwako. Hii ni habari ya mtumishi huyu wa Mungu aliyekuwa mkubwa katika taifa hili la Tanzania. Anasema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Manake hakukatwa, Hakukatwa kati ya muunganiko wa ukoo wa kizazi na kizazi. Kwa hiyo hakukatwa kabisa wala hakuoshwa ili kutenganishwa na kitovu cha mama na mababu na mabibi. Kwa hiyo zile roho ambazo zilikuwa zikitenda kazi katika ukoo zilikuwa ni muunganiko na yeye mtumishi huyu kupitia kitovu. Hivyo akikukatwa ili kutenganishwa na miungu na mizimu na roho za familia. Yamkini kuna roho za kikahaba, kuna roho za ulevi, kuna roho za magonjwa ya kurithi. Hakukatwa na wala hakutiwa chumvi hata kidogo, wala hakutiwa katika nguo kabisa. Halafu mstari wa 5, Bwana alimkuta vipi? Anasema hapana jicho lililokuhurumia katika hali aliyokuwa nayo. Hakuna jicho ambalo liliwahi kumhurumia ili kutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Hivyo mchungaji huyu anayenisikiliza katika pembe hizi za taifa la Tanzania, moja kwa moja Bwana ananihabarisha katika hali ya kutokukatwa kile kitovu, hakuna aliyekuhurumia wala hakuna. Hapa tunaona anasema ili kukutendea neno lolote la mambo hayo wala kukuhurumia. Maana unaona anasema ulitupwa nje ya uwanda kwa kuwa nafsi yako ilikuwa imechukiwa katika siku ya kuzaliwa kwako. Kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kitu kusudi la kuja kuwafanyia watu hapa duniani, na kwa kuwa alichukiwa, alichukiwa kwa sababu ya lile kusudio lilikuwa ndani yake. Kwa hakuna aliyemhurumia wala aliyeweza kuhakikisha anatengwa kwa kukata kitovu na kusafishwa ili kutengwa na miungu ya babu zake na roho za kurithi za ukoo wake ama familia alikotoka. Tunaona pia Ezekieli 16 mstari wa 4 unasemaje? Nami nilipopita hapa sasa, msaada ulikuwa ni kwa Bwana. Wale wengine walimchukia na wala hawakuweza kumtendea jambo lolote huyu mchungaji. Anasema nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Mchungaji huyu, ukiwa unanisikiliza na popote, wajua kwamba Mungu alikukuta katika hali gani hapo mwanzo kabla hajakupa jukumu la kuwa mchungaji mkubwa katika taifa hili la Tanzania. Ukiona Ezekieli 16:7 inasemaje? Anasema nalikufanya kuwa maelfu. Hapa tunaona katika kule Mungu kumpata alimpa uhai na akamfanya kuwa maelfu. Maanake akamfanya awe kanisa la maelfu, la kuwa na watu wengi. Na anasema nalikufanya kuwa maelfu kama mimea ya mashamba. Alafu anasema ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Kuna mwingine anawaza kuumbwa kwa matiti, anategemea kwamba mchungaji ninayemwongelea labda ni wa kike au kwa sababu yameongelewa matiti. Lakini Bwana akanambia, je, hamkusoma maandiko ya kwamba mbwa mwitu hutoa matiti yao kuwanyonyesha watoto wao? Akanambia manake ni watu ambao amewaweka ili awanyonyeshe, manake awape watu, awalishe watu neno, awamnyonyeshe huyu, amnyonyeshe huyu, ampe neno. Manake unaposema matiti, mtu anayenyonyesha neno la Mungu la kweli ni kama unayemnyonyesha mtoto ambaye maziwa hayana mchanganyo. Manake neno lile linatoka piwa, halina mchanganyiko wowote, lina ukweli.
Linaweza kumkuza yule ambaye unayemfundisha. Ndio maana anasema mchungaji huyu ni sawa na kwamba Mungu alimweka katika uzuri mno, na matiti yake yakaumbwa na nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Hapa tunaona anasema alikuwa uchi na hana nguo. Basi hapa anasema basi nilipopita karibu nawe nikakutazama. Bwana alipopita karibu nawe, ewe mchungaji, ambaye Bwana ananithibitishia amefunua uchi wako baada ya kumkosea, baada ya machukizo yako. Anasema kabla ya hayo machukizo yako alipita karibu nawe, alafu akakutazama. Akakutazama. Tazama, wakati wako ulikuwa ni wakati wa upendo. Wakati wa mchungaji ulikuwa wakati wa upendo. Alafu anasema nikatandika upindo wa vazi langu juu yako. Bwana akatandika upinde wa vazi lake Mungu juu yake. Alafu anasema akakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, afu ukawa wake. Hivyo Mungu akaweka upinde wa vazi lake ili afiche uchi wake, afiche yale mateso aliyokuwa anapitia, afiche ile tabu yake na kugaagaa katika damu, katika hali ya mateso, katika hali ya shida. Manake Mungu anakuwa anainua watu kutoka mavumbini, manake katika hali ya uchi, katika hali ya shida, alafu akafanya agano na we mchungaji, manake akafanya mapatano na makubaliano uwe wa kwake ili umtumikie. Alafu mstari wa 19 anasemaje? Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta. Hivyo Mungu akampaka mafuta, akamtia mafuta awe mtumishi wa Mungu, awe mchungaji, awe askofu. Mstari wa 10 anasema nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo. Hapa anasema akampamba kwa mapambo, manake akamtengeneza, akamfanya vizuri, akamweka vizuri mchungaji huyu. Mstari wa 12. Alafu anasema nikatia hazana. Utaona anasema nikatia hazana puani mwako na pete masikioni mwako na taji ya uzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikuwa unga mzuri na asali na mafuta, nao ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikilia hali ya kifalme. Hivyo Mungu alipomtengeneza alimvisha mpaka vazi zuri na akampa mavazi yaliyokuwa ya kitani safi, ili mtumishi huyo aonekane safi mbele za watu, katika uzuri na upendo kwa watu. Ndio vazi hili. Alafu anasema ulikuwa na unga mzuri na asali na mafuta, na ulikuwa mzuri mno. Manake mtumishi huyu alikuwa ni mzuri mno mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hata katika Mungu akamfanikisha hata akafikia hali ya kifalme. Manake mfalme anaheshimika. Kwa mtumishi huyu, mchungaji huyu akafikia hali ya kifalme, akiwa hata na magari ya kifalme, akiwa anaheshimika kama mfalme na washirika wake. Alafu tunaona nakwambia akafanikiwa, akafikia hali ya kifalme. Alafu mstari wa 14 unasemaje? Ezekieli 16 na ule mstari wa 14. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa. Hivi mchungaji huyu sifa zake zilienea kati ya mataifa. Manake hakutembea tu taifa la Tanzania, alitembea kila mataifa kwa sababu ya sifa zake zilienea na kwa sababu ya uzuri wake. Kwa maana alikuwa mkamilifu Kwa sababu ya utukufu wangu nilioutia, asema Bwana Mungu. Hivyo alikuwa mzuri na alikuwa mkamilifu kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu aliyokuwa ameutia, asema Bwana Mungu. Hivyo ndivyo Bwana alivyonihabarisha kwa habari ya namna ambavyo mtumishi huyu alikuwa, namna ambavyo alitenda mambo ambayo Mungu alitaka ayatende, akapata sifa nzuri, akafanya kazi kubwa, akawatengeneza watu wa Mungu, akaibua vipawa, karama, wachungaji wengi wakatoka kwake. Ndio maana nasema sifa zake zikaenea kwa mataifa kwa sababu ya uzuri. Hata mataifa yalikuwa akimjia, hata watu walikuwa wanatoka mbali, Japan, China, Marekani, wakimjia mchungaji huyu. Lakini tunaona katika sifa na ule utukufu na sifa zake kuenea. Sasa tuone baada ya sifa zake kuenea kwa sababu ya kuvishwa utukufu wa Mungu na kuenea katika mataifa, ndipo alipoanza kutenda haya mabaya na yakawa machukizo. Na leo Mungu akanambia nimjulishe juu ya machukizo yake aliyoyafanya, mpaka Mungu akaamua afunue uchi wake kwa sababu ya mambo aliyoyatenda. Na alipoyatenda ndipo Mungu akaamua amfuchue, amweke uchi. Katika hichi kitabu cha Ezekieli 16 na ule mstari wa 15 na kuendelea, anasema lakini ulitumainia uzuri wako, baada ya sifa alizopata na ule uzuri wake uliomfanya awe mkamilifu kwa sababu ya utukufu. Anasema aliutumainia ule uzuri, manake akaweka tumaini katika ule uzuri wake aliyokuwa nao huyu mchungaji ambaye yuko katika taifa hili la Tanzania. Akafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake. Hivyo anasema kila aliyekuwa anapita alimwaga sasa mambo yake ya kikahaba kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya utajiri, maana aliufikiria hali ya ufalme, akawa na magari mazuri. Anasema akamwaga mambo yake ya kikahaba juu ya kila mtu aliyekuwa anapita, alikuwa wake, akafanya uzinzi naye. Alafu mstari wa 16 unasemaje? Anasema ukatwaa baadhi ya mavazi yako ambayo Mungu alikupa ya heshima, ya baraka. Anasema akatwaa, maanake akachukua baadhi ya mavazi yake. Alafu anasema ukajifanyia mahali palipoinuka, palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake. Mambo kama hayo hayatakuja wala hayatakuwako. Kwa hiyo pale ambapo Mungu alipokupa ili ukalishe jina lake, ukafanya mambo hapo ya kikahaba na kila mtu aliyepita kati yako, au kwa kila mtu ambaye ulimuona, ewe mchungaji. Lakini Bwana asema mambo hayo aliyoyafanya hayatakuja wala hayatakuwako, kwamba yale uliyoyafanya yote ukaeneza katika mahali palipoinuka. Anatuambia pia mstari wa 17, pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri, vile vyombo ambavyo ni watu waimbaji, ni vyombo vya Mungu. Mwimbaji wewe ni chombo cha Mungu. Ndio maana nasema pia ulivitwaa, maanake alivichukua vyombo vya uzuri vya dhahabu, maanake mtu ni kama dhahabu. Vyombo vya uzuri vya dhahabu yangu Bwana anasema vya dhahabu yake na vya fedha yangu nilivyokupa, manake wale watu washirika aliyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, manake ukafanya sasa wawe kama sanamu kwa wanaume wako, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Hivyo na vile vyombo akafanya nao ukahaba, akafanya ukahaba pamoja na washirika, akafanya zinaa pamoja na vile vyombo, na akavifanya kama vinyago hata kwa anasema hata akafanya akajifanyia sanamu za wanaume, akafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Kwa akafanya mambo ya kikahaba pamoja na vile vyombo vya Bwana. Alafu mstari ule wa 19, wa 18 akasema, ukatwaa nguo zako ewe mchungaji, ukatwaa nguo zako za kazi ya taraza, ukawafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao. Manake baada ya kufanya yale, manake ule uvumba mzuri, yale mafuta uliyotiwa, manake lile neno la Mungu ulipokuwa unazini nao ukayatia juu yao. Haukuyatenda kwa ajili ya Bwana, ukayatia juu yao baada ya kuwa unazini nao, ukajikuta unatia yale mafuta. Manake kila mtumishi wa Mungu ana mafuta. Huyu ana mafuta ya kuonya, ya kukemea, huyu ana mafuta ya kuhubiri habari za ndoa, huyu ana mafuta ya kufundisha mabinti, huyu ana mafuta ya kufundisha namna ya kuishi. Na yeye alikuwa na mafuta ya kuponya, ya kufufua. Anasema akafunika mafuta kwa uvumba mbele yao. Alafu anasemaje mstari wa 19? Mkate wangu niliyokupa, manake ulikuwa ni mkate. Katika kuhubiri kwake Mungu akawa anampa mkate, manake ile fedha, ile sadaka ilikuwa ni sehemu ya mkate. Anasema mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali nilivyokulisha, ukaviweka mbele yao viwe harufu ya kupendeza, na ndivyo ulivyokuwa, na ndivyo anasema, na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana Mungu. Vile vitu sasa ukawa ndo unavitumia kwa kuwapa wale unaozini nao. Mstari wa 20, pamoja na hayo ulitoa wana wako na binti zako uliyenizalia. Manake hata wale washirika uliyemzalia Bwana uliwatoa, manake uliwachukua ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Hivyo ukawatoa kama sadaka ili waliwe, ili watu watembee nao. Alafu anasema mstari unafuata, je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu? Manake hayo mambo ya kikahaba uliyofanya na hata wale uliyomzalia Bwana, je, ni kitu kidogo hicho? Hata ukawaua watoto wangu, Bwana anasema, na kuwatoa na kuwapitisha motoni kwa hao. Na anasema mstari wa 22, Ezekieli 16:22, na katika machukizo yako yote na mambo yako ya kikahaba hukuzikumbuka siku za ujana wako Mungu alipokukuta, ulipokuwa uchi, huna nguo, ukawa ukigaagaa katika damu yako. Haukukumbuka namna ambavyo Mungu alipokutoa. Haukukumbuka kwamba alikuficha, alikufunika. Halafu mstari wa 23 anasemaje? Tena imekuwa baada ya uovu wako wote ulioutenda, ole wako, ole wako, asema Bwana Mungu. Na anazidi kunihabarisha kwamba umejenga mahali pako palipoinuka penye kichwa cha kila njia, ukafanya uzuri wako kuwa chukizo. Kwa hiyo ule uzuri wako sasa hivi umekuwa ni chukizo kwa watu, chukizo kwa kanisa, chukizo kwa taifa.
Ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu, ukaongeza mambo yako ya kikahaba. Kwa hiyo bado umetanua, ukiendelea kuongeza mambo yako ya kikahaba. Halafu mstari wa 26 anasemaje? Tena umezini na Wamisri. Manake hata wale ambao hawajaokoka, jirani zako, wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha. Bwana akasema yote ukayafanya ili kuendelea kumkasirisha. Sasa baada ya kuona aliyoyatenda na mpaka kumkasirisha Mungu kwa sababu ya sifa alizozipata kwa kuenea kwake na kujulikana, ndipo Mungu akaamua kumtenda hivi. Nikiwa nahitimisha kipindi hichi, ndipo Mungu akaamua kumtenda hivi. Naomba unisikilize ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Akaamua kumtenda hivi katika kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Ezekieli 16:27. Basi tazama, kwa ajili ya hayo nimenyoosha mkono wangu juu yako. Hivyo Mungu amenyoosha mkono wake juu ya mchungaji huyu aliyefanya mambo ya kikahaba pamoja na washirika. Anasema basi tazama, kwa ajili ya hayo nimenyoosha mkono wangu juu yako, nami nimelipunguza posho lako na kukutoa kwa mapenzi, na kukutoa kwa mapenzi yao wanaokuchukia. Hivyo akamtoa na akapunguza posho. Manake ule wingi wa washirika ukapungua. Manake katika wingi ule Mungu ndo alikuwa anampa posho, anampa fedha, anampa chakula, akapunguza posho. Alafu anasema akakutoa kwa mapenzi yao wanaokuchukia. Kwa akamtoa katika wale waliokuwa wanamchukia katika nchi, katika wale waliokuwa wanamchukia katika maeneo na maeneo, akamtoa. Ndio maana anasema kwa mapenzi yao, akakutoa kwa mapenzi yao wanaokuchukia. Binti za Wafilisti, maanake Wafilisti ni watu wasiotahiriwa, watu ambao hawajampa Yesu maisha yao, wanaitwa Wafilisti. Akakutoa kwa wale wanaokuchukia, binti za Wafilisti walioyaonea haya mambo yako ya uasherati. Akakutoa kwa wale waliokuonea haya, waliona haya, manake waliona aibu juu ya mambo yako ya uasherati, kwa maana hakuna ambaye hakuona mambo ya uasherati na uchi wa mchungaji huyu katika taifa la Tanzania. Pia mstari wa 28 anasemaje? Pia umefanya mambo ya kikahaba pamoja na Waashuru, kwa sababu ulikuwa huwezi kushibwa. Anasema ulikuwa huwezi kushibishwa. Kwa hiyo bado anaendelea kufanya mpaka na Waashuru, kwa sababu alikuwa hawezi kushibishwa. Naam, umefanya mambo ya kikahaba pamoja nao, wala hujashiba bado. Mungu anasema pamoja na yote aliyokutenda akakufunua uchi wako, mchungaji unayenisikiliza katika taifa la Tanzania, bado hujashiba na hayo mambo yako ya kikahaba, pamoja na Mungu kukufunua. Hivyo katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 29 anasema pamoja na hayo umeongeza mambo yako ya kikahaba katika nchi ya Kanaani, mpaka nchi nyingine za Kanaani, mpaka Ukaldayo, wala hujashibishwa kwa hayo. Hivyo mpaka sasa hujashibishwa kwa hayo. Hivyo katika Ezekieli 16 mstari wa 37 anasema hakushibishwa na bado anaendelea kuyafanya. Mstari wa 35 unasema kwa sababu hiyo, ewe kahaba, lisikie neno la Bwana. Hivyo sasa Mungu hasemi tena kwamba yeye ni mchungaji, anasema kwamba ni kahaba. Ndio maana anasema na lile jina lilofichwa katika paji la uso wake likisema ni mama wa makahaba na makufuru ya nchi. Manake amekufuru, amebeba jina la kikahaba, sio jina la Mungu tena wala jina la kichungaji. Ndio maana mstari wa Ezekieli 16:35 unasema kwa sababu hiyo, ewe kahaba, lisikie neno la Bwana. Ndio maana ukisoma Ufunuo Ukisoma katika hichi kitabu cha Ufunuo utaona Ufunuo 16 na ule mstari wa 5 unasema, samani, Ufunuo 17, Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 5 unasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Manake ni la siri, hakuna anayeweza kujua kwamba ndiyo yeye. Anasema na jina la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Manake yeye ndo amefanya machukizo katika nchi, ndio maana mataifa yamepigwa kwa sababu ya machukizo yake, maana alikuwa anasimama kwa niaba ya Mungu duniani. Mstari wa 36, kwa sababu hiyo ewe kahaba, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, na wewe mchungaji ambaye Bwana asema sasa ni kahaba, asema hivi, kwa sababu uchafu wako umemwagwa. Maanake amemwaga kila mahali uchafu wako, na uchi wako umefunuliwa. Kwa hiyo Mungu akafunua uchi wake katika mitandao kwa njia ya uzinzi wako pamoja na wapenzi wako, na kwa sababu ya vinyago vyako vya machukizo yako, na kwa sababu ya damu ya watoto wako uliowapa. Hivyo mpaka na wale watoto wake wa kiroho aliyowapa. Mstari wa 37 unasemaje? Basi tazama, nitawakusanya wapenzi wako wote ambao umejifurahisha pamoja nao, nao wote uliowapenda kwa ajili ya ukahaba, pamoja na watu wote uliowachukia, hata wale uliowachukia. Naam, nitawakusanya juu yako pande zote. Hivyo Bwana ndivyo alivyowakusanya pande zote na kuwafunulia uchi wako, wapate kuona uchi wako wote. Ndipo Bwana akamfunua ili watu wa pande zote, hata wale waliomchukia, katika wakati wa kusema kweli ya neno la Mungu, wakati alipokuwa mzuri, Mungu akamfunua. Hapa anasema na kuwafunulia. Bwana ndio amewafunulia uchi wake, kwamba anafanya ukahaba, akamfunulia uchi wake wapate kuona uchi wako wote. Hivyo Bwana ndipo alipomfunua na watu wakapata kuona uchi wake wote. Mstari wa 39 ndipo ziko picha zilizozagaa, akamfunua. Mstari wa 38, nami nitakuhukumu kama wahukumiwavyo wake walioolewa wazinio. Manake uliolewa, ulitengwa uwe wa Bwana. Ndio maana Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kama mme anavyokuwa na wivu kwa mkewe, ndivyo Mungu alivyokuwa na wivu kwa huyu mchungaji. Hakutaka awe na watu wengine, hakutaka azini. Mungu alitaka awe wa kwake, wa kufanya kazi yake. Anasema nami nitakuhukumu kama wahukumiwavyo wake walioolewa wazinio na kumwaga damu, nami nitakupatiliza damu ya ghadhabu ya wivu. Hivyo Mungu ni wivu, ndio maana anampa adhabu, ndio maana alimfunulia uchi. Alafu mstari wa 39 unasemaje? Tena nitakutia katika mikono yao. Kwa hiyo Mungu amemtia katika mikono ya adui zake, nao watapaangusha mahali pako pakuu na kupabomoa mahali pako palipoinuka. Hivyo alivyokuwa ameinuliwa, sasa watu wanaanza kubomoa. Nao watakuvua nguo zako na kutoa vyombo vyako vya uzuri, nao watakuacha uchi. Hivyo akawapa watu wamfunue na kupabomoa mahali pake palipokuwa pamejengwa na Mungu, nyumba ya Mungu, watu wa Mungu waliokuwa wamejengwa na kupitia mchungaji huyu. Mungu akamtwaa akamtia katika vyombo vya uzuri, nao watakuacha uchi. Ndipo walipomwacha uchi watu wale, huna nguo tena. Mstari wa 40 unasemaje? Tena wataleta mkutano, tena wataleta mkutano wako. Hizi ndio hukumu. Tena wataleta mkutano wa watu juu yako, nao watakupiga kwa mawe na kukuchoma kwa panga zao. Hivyo wakaleta watu. Leo wanasema maneno, wanamchoma kwa panga. Manake neno la Mungu ni upanga, maneno ni upanga, yanamchoma kwa zile picha za uchi zilizozagaa, Baada ya Mungu kumfunua uchi wake mchungaji huyu katika taifa la Tanzania, anasema na wanawake wengi, anasema akaleta mkutano watakao kupiga kwa mawe. Maana yale maneno anayoyasikia baada ya uchi wake kufunuliwa mchungaji huyu katika taifa la Tanzania, aliyekuwa mchungaji mkubwa, wakampiga kwa mawe. Na mstari wa 42 nikiwa nahitimisha, 41, 42 nikiwa nahitimisha, nao watazipiga moto nyumba zako na kutekeleza hukumu juu yako mbele ya wanawake wengi, nami nitakulazimisha kuacha mambo ya kikahaba, wala hutatoa ujira tena. Manake alikuwa akitoa ujira ili awapate wanawake. Hivyo ndivyo nitakavyoshibisha ghadhabu yangu juu yako, na wivu wangu utanitoka, nami nitatulia, wala sitaona hasira tena. Hivyo ndivyo Mungu atakavyotulia baada ya kuhakikisha anatimiza yote juu ya mchungaji huyu aliyefanya mambo ya kikahaba na kufunuliwa uchi wake. Na wivu wa Mungu ndipo utakapomtoka, na Mungu ndipo atakapotulia na hata kuwa na hasira tena. Hivyo ninahitimisha kwa kusema, mwenye masikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tubu sasa, kwa maana yapo mabaya zaidi ambayo Mungu amekusudia kukutenda ewe mchungaji. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Amen.